KTN.
Naam, kujiuzulu kwa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan kulikuwa kwa manufaa ya taifa na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulingana na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon, uamuzi huo uliafikiwa na tume hiyo baada ya kuhisi kuwa wanahitaji mabadiliko katika nafasi ya afisa mkuu mtendaji, ikizingatiwa kuwa Marjan amesimamia chaguzi mbili kuu. Mwanahabari wa masuala ya siasa Chris Thairu anaripoti kwamba serikali ya upinzani na upinzani vilevile, ambao ndio wahusika wakuu katika uchaguzi mkuu ujao, wameridhishwa na mabadiliko katika tume hiyo.
Hatua ya kujiuzulu kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu mtendaji wa IEBC Hussein Marjan hivyo kwa wahusika wakuu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Sasa imefichuliwa kuwa utawala wa Kenya Kwanza na muungano wa upinzani walikuwa na hofu na Marjan katika kusimamia uchaguzi mwingine mkuu.
As for our former CEO, the contractual relationship between the former CEO and the commission, that is something that is protected by law. Okay? Those changes we are making, just know that we are doing them in good faith and in the interest of the country, and you should pray for us, you should pray for those changes, that these changes bring success.
Kulingana na mwenyekiti huyo wa IEBC Ethekon, tume hiyo ilihisi kwamba wanahitaji mabadiliko katika nafasi ya mkurugenzi mtendaji na kwamba Marjan alishawishiwa kujiuzulu baada ya makubaliano na tume hiyo.
We've had discussions and we arrived at a mutually agreeable separation in the interest of the country, because we have elections. I think we will be declaring elections in August 2026, 1 year to elections, we will gazette and then we trigger a series of activities. So the issue, consideration of the time factor, the time within which it will take for us also to get a replacement.
Wakati huo huo, tume hiyo sasa imethibitisha kuwa huenda ikakuwa ngumu kwao kutoa elimu kwa raia kuwahamasisha kujiandikisha kama wapiga kura wapya kutokana na ufinyu wa bajeti.
So this deficit of 22 billion we are talking about, I think the Lord will bring, because we last 2 weeks we spoke with Parliament and we explained to them the rationale why we need this budget. Because without this budget, things like voter education will suffer.
Voter apathy among the youth. I want to recognize it's true that one of the problems that we have to tackle in this election is voter apathy and disengagement of the youth.
Mwenyekiti wa IEBC pia alisema kuwa bado hawajajadili na kuidhinisha ununuzi wa vifaa vya uchaguzi wa mwaka 2027, akikataa ushirikiano wote na kampuni ya Venezuela inayojulikana kama Smartmatic.
It is impossible to steal elections in this country. Right from the voter registration process, we have a digital voter register. You don't walk into a polling station and just vote.
Makamishna hao walikuwa wakizungumza wakati wa kifungua kinywa cha maombi kilichoandaliwa na muungano wa makanisa ya Evangelical nchini Kenya. Tayari mwenyekiti wa IEBC amewahakikishia Wakenya kwamba shughuli ya kumtafuta mkurugenzi mtendaji mpya itakuwa ya uwazi na kwamba Wakenya wote watafuatilia shughuli hiyo. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Watoto na vijana wanaoishi mitaani wanaendelea kufariki katika mazingira yanayotia